Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Chombo cha habari kinachopatikana Urusi kiitwacho The Moscow Times kilifanya utafiti hasa juu ya silaha zilizodaiwa kusafirishwa kutoka katika taifa la Korea Kaskazini kuelekea katika taifa la Urusi, ambapo utafiti ulifanyika hasa baada ya Urusi kugundulika na Marekani ya kwamba inasafirisha silaha nzito kutoka katika taifa la Korea Kaskazini. The Moscow Times iligundua madai ya taifa la Marekani dhidi ya Urusi, kukionekana kuna ushahidi wa silaha ambazo zinafanana kabisa na silaha ambazo zinatengenezwa katika taifa la Korea Kaskazini zikiwa zipo katika taifa la Urusi. Lakini The Moscow Times ilikuja kugundua kitu ambacho kilitumiwa na Marekani kutokuwa na ufanano wowote ule baada ya kuonyesha ya kwamba Korea Kaskazini inatengeneza silaha ambazo zilitengenezwa kutokana na ujamaa wa Kisovieti na si kwamba Urusi inasafirisha silaha kutoka katika taifa hilo. Mimi naitwa Mr. Mkanda, asante sana kwa kuichagua media hii. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.